Wale ni watu walinunuliwa. Hata ukiangalia njia ya kuabudu walikuwa naabudu, ukiangalia hata kwa sura wenyewe wengi namba kubwa, wale watu walinunuliwa. Those are not, can you tell me, can you compare those followers ambao walikuwa pale na wale walikuwa Nyayo Stadium kwa crusade yake? Most people were bought, were given money to come there. We are aware. Wengine walijazwa kwenye magari ya bure waende huko, wakanunua paka lunch. We are aware. Our forces were there.
Hello guys, it's your boy Official Flex and you're back again with a new video. And today guys, we are still here at the camp of Dr. Charles Abubakar Olonde. Yeah, this is because we did a story with him and it has caused a lot of attention pale online. It has trended so much. Na ikatufanya turudi kwake tena so that at least he tells us how he feels and what he has to say about that video. So in case you are new here, keep on subscribing, commenting, liking and sharing the video so that we reach a wider audience and also change those people who are maybe lost. Hey, mambo doctor.
Mzuri mzuri.
Unaendelea aje?
Naendelea vizuri. Nashukuru.
Najua kwa siku masaa 24 yenye imepita umekuwa ukipokea simu nyingi sana.
Ndio nimepokea simu nyingi nikihojiwa kuhusu taarifa nilizozitoa. Na kweli nimezipokea kwa kweli. Nashukuru ujumbe umefika kwa watu wengi kimataifa, Jerumani, Uingereza, Amerika, Southern Sudan, Tanzania, Uganda, Somalia.
Alafu kuna mtu alikuwa ananipigia simu akanambia kuna wakati ushaifanya kazi Tanzania na ya unatambulika kwa kazi zako pia Tanzania. Sijui kama unaweza tuambia story yote kuhusu wewe na Tanzania.
Ndio, ni kwamba Sukuma Herbal Clinic, Sukuma kwanza ni jina la Kitanzania, kabila la Wasukuma. Hii tiba ni ya Kisukuma, ya kabila la Wasukuma. Mtu yote ambaye anajua Wasukuma wanatibu vipi, ndivyo ninavyotibu mimi. Ina maana mzee ngina babangu sasa kule Tanzania ndio aliyenipatia hii kazi ya tiba, aliyenirithisha hii utibabu. Na ndio maana inaitwa Sukuma Herbal Clinic, kliniki yangu. Kwa hiyo Tanzania ni yetu, ndugu zangu wako wengi pale wanafanya kazi kimataifa. Na ndio unaona pia kwamba tulipata taarifa kwamba alikuwa kwa awe na crusade huyu bwana Ezekiel Tanzania. Na unaona hiyo siku alikuwa na crusade haikuweko. Kwa sababu Tanzania ni ya Mungu. Ina maana Tanzania haichezewi. Mzaha mzaha wala labda Kenya hapa. Lakini Tanzania asijaribu.
Okay, kuna mambo kadha ulitaja kwa ile interview yetu ya kwanza.
Sawa.
Na ni mambo pia yenye ulikuwa umeongelelea kwa ile video yenye ulikuwa umerekodi kitambo.
Sawa.
Hebu tuambie saizi unajihisi vipi kwa sababu vitu ambavyo umesema kuna venye vimeenda hivyo hivyo. Hebu mwenyewe unajihisi aje?
Nafikiri nasikia vizuri tu kwa sababu niliwatabiria nikawaambia Jumanne hatatoka. Ametoka? Hakutoka. Nikawaambia kwamba hatapewa bondi Jumanne, na nikawaambia huenda atasomewa mashtaka. Na nikawaambia kwamba Mackenzie ataachiliwa. Huenda kaachiliwa baadaye, lakini kwa sababu ya huyu Ezekiel ndio Mackenzie atabeba mzigo wake. Baadaye aliachiliwa Mackenzie kweli, akamatwa akaunganishwa na nani? Na Ezekiel. Wako wote huku sasa. Ni taarifa nilizowapatia hapa tu. Na nasikia raha kwamba naongea ukweli na watu wanauona ukweli. Na mimi sina chuki binafsi isipokuwa tu kwamba alivyoingia kwenye mgawanyiko wa kujigawanya na kupiga vita hususan dini ya Kiislamu kwa kubrandi Muislamu, hapo ndio aliharibu. Na wacha nikwambie, kuna wengine hawasemi, wacha mimi nayeongea, kuna wengi wana uchungu sana na hawaongei, wamenyamaza kimya tu. Wewe unajua nafikiria nini?
Okay, kuna watu wengi pia walikuwa wanasema Ezekiel hata kama ni mwizi anasaidia jamii. Na hata kama anaiba bado anawaponya. Wengine wakasema kama wewe basi una huo uwezo wa kumzima Ezekiel, mbona uwezo wa kusaidia jamii Haukuwepo, na ni swali ambalo nilikuuliza tena kwa hiyo video ingine nikakwambia wewe ulifanya nini wakati uliona kabisa kama Ezekiel ndio anaibia watu, mbona hukufanya chochote ili kuokoa ama kuwanusuru wale watu ambao walikuwa wamekita mizizi kwa dini ya Ezekiel?
Asante. Taifa na jamii imekuwa brainwashed kwamba wanatiba asili ama waganga si watu wazuri. So definitely unapata mtu kutufata sisi inakuwa ni ngumu, hata kwa swali lingine dogo tu ambalo halifai kutia gharama. Maana kuna mengine mtu ananiuliza ambayo simuitishi hata shilingi, namwambia tu hapo fanya hivi na hivi na hivi, because ukiniona hapa niko na elimu ya kutumia Biblia, Quran, Torah, yani elimu ya zote niko nazo. Kwa hivyo naweza kukupatia tekniki ya kupona kupitia Biblia tu yako ambayo unaitumia wewe kama mlokole. Si lazima nikupe ya Qur'an. Kama ni Muislamu nitamwambia soma suratu Tariq kwa idadi ya aya zake. Sawa? Soma tu suratu Wakia kwa kuongeza riziki. Unaona? Nitamwambia soma Ayatul Kursiu kwa idadi ya maneno yake. Kwa mfano kama Ayatul Kursiu ina maneno 50 na herufi zake ni 171. Kwa hiyo unapoisoma kwa idadi ya herufi zake ama maneno yake ina nguvu fulani, na iliposhuka ilishuka na malaika wengi sana. Unaona? Kwa hivyo zipo njia nyingi ambazo zinasaidia nazo watu, lakini sasa jamii imepotoshwa. That is the answer. The society have been tampered with that hii African science haifai kwa society. People follow missionary mentality. Unaona? Fine, missionary mentality, but what if the missionary mentality has been tampered with now? They are obtaining money from the society. How do you handle that? That is where the people are very wrong. Yes. So mimi kwa binafsi nasikia raha kwamba ukweli naongea, na wacha nikwambie, ili nakwambia wameenda mahakamani leo, wamepewa ruhusa wafungue kanisa ya Ezekiel, sio? Wameenda mahakamani na vikosi vyao vyote, lakini Ezekiel yuko ndani. Kesho Alhamisi analetwa mahakamani asomewe mashtaka, sawa? Wasilione hili jambo dogo, hili jambo disco limeingia Masai, hili zogo kubwa, maana kuna nafsi za watu ziko chini, wameuawa. Wakenya hao wameuawa, damu hiyo imemwagika, mtoto wako, mtoto mwingine, alafu wewe una support huyo mtu kwamba ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu tapeli? Haiwezekani. Mimi binafsi nimelivalia njuga na nashukuru nimepata simu nyingi za kimataifa, nyingi za paka wakuu wa serikali wamenishurutisha kwamba finya hapo hapo kama kuna uwezekano wa kuvumbua, mpaka leo wananiambia vumbua all the fake people, na mimi nitawavumbua. Nikipata habari zako na ifika kwenye line yangu mimi nitakuzindua. Ni maana kutuma tu vijana kidogo waende wafanye kazi, wakufanyie testing, kama unafanya vitu vya kweli tujue, kama ni fake tujue, because this is a country, this science has to go on, this science has to be promoted. Unaona? Yes, kwa sababu haiwezekani kwamba tu kwa society ambayo tuna how we have fake things and fake miracles and fake nini, no. Let's be sincere. Hapo ukiangalia tu ukisikia unasikia vitu vinanguruma huko. Majini hayo. Si mambo ya mzaha mzaha. Ni kambi hii, kambi kubwa hii. Kikosi ambacho viko hapa si vya mzaha mzaha. Kwa hivyo mimi sijasema ubaya, lakini Ezekiel bado ngoma hii nzito haiwezi. Na kesho kuna uwezekano akasomewa mashtaka. Yes, kuna uwezekano akasomewa mashtaka na kuna uwezekano akanyimwa mpaka bondi. Na usishangae. Na mimi nimekwambia, mimi nimemvalia njuga, niko naye bumper to bumper hapa na hapa. Yaani niko naye na hamezi wala hamezi wala hatafuni. Yeah. Kwa sababu tu ya yale aliyofanya.
And do you think kuna wafuasi wake Jumanne walijaa pale kwa gate ya kotini Shanzu? Do you think hiyo protest yao
Wale ni watu walinunuliwa. Wale ni watu walinunuliwa. Hata ukiangalia njia ya kuabudu walikuwa naabudu. Ukiangalia hata kwa sura wenyewe wengi namba kubwa, wale watu walinunuliwa. Those are not, can you tell me, can you compare those followers ambao walikuwa pale na wale walikuwa Nyayo Stadium kwa crusade yake? Most people were bought, were given money to come there.
We are aware. Wengine walijazwa kwenye magari ya bure waende huko, wakanunua paka lunch. We are aware. Our forces were there. Vikosi vyangu vilikuwa pale tena karibu sana nao, and nobody knew. Monitoring every step, every step of them, monitoring every step of them. But I cannot tell how they were, in which form they were. No, that one I cannot, that's a password I cannot give out. But they were there. I am aware that he used the money to bring people to Shanzu Court, to show off the country, to threaten the government that the government, if anything, a mayhem can be caused. But they are very sorry, because the government of Kenya is a straightforward government, and it does not mess with anyone's new. I really support my government, because the government has nothing bad against Ezekiel. It is Ezekiel who is actually messing up with the society, and that's why the government is intervening, because to secure the people. The government is helping people by this matter, by taking him to court, by taking him out of there, because he's killing people and hiding them in Shakahola. And that's where Mama Kenzie came in. And me personally, I'm a witch doctor in charge of Kilifi here. Kuanzia Mtwapa mpaka Lamu, hii ni anga yangu, my friend. Ask anybody. Ask me anything of anywhere. I will give you the information. Because the entities that I work with are operating in these areas, from the sea to the mountains to the graveyards, to the roads, everywhere. And that's why I am saying that Ezekiel's matter is a serious matter that the society, ama the Kenyan government, has taken it as a serious matter. You understand? And that is why also they're not going to let him out. Apart from that, mimi on my side, spiritually, I am striking him also to enable whatever is hidden in his territory to be unveiled, so that the government can have also the supportive evidence to take him to be charged. Yes.
Where? Have you received any call from his followers mwenye ashaienda labda kuhudumia?
Yes, they have called me. Several people have called me, not one, not two people. So many people have called me. They are worried because since wachukue maji ya Ezekiel, wamepata shida sana. Mayhem, people have died. People have been in hospitals, have been hospitalized. People are financial, as I said the other day, I said here that time that their financial breakthrough has been stopped. Let me say I've been stopped or have been taken spiritually. So what I can say is that he is using the jinns through the water to take people's wealth, to take people's wealth. So be aware, every Kenyan, be aware that ukichukua maji ya Ezekiel na kitambaa, umeacha neema yako hapo, umeacha baraka yako hapo, umeacha future yako hapo.
So what do we expect tomorrow?
Tomorrow Ezekiel is going to be brought to court, and Ezekiel is going to be detained, still be detained. He's going to be charged tomorrow. And according to me, I know that the charges against him are bigger and they can do nothing about it. Then is the followers, because now what is remaining outside there, it is the money that he obtained from people. Now he wants to disturb the government with the money. And that is where we will come in. And me, I don't go anywhere. I'll just be here. But my representatives will be there. Just very close to them. And they want to know. Yes. Because it's a spiritual battle. According to me, we fight with him spiritually. Now I am there, I'll be there spiritually. And they will feel me. Because when now the charges have been put against him, is when now he will know that, or people will know what I was saying was true. And he is not coming out sooner. He's not sooner. Yes. Take my words. And you remember I told you. Yes.
Kanisa imefunguliwa. That's according to the rule of from the court.
Yes.
Who is going to lead this church? You said Ezekiel is done and dust.
I think he has a wife, and this Bishop Muiru also his father in the Lord.
I really respect him as a old preacher in this country. I've never had an issue with him. He is a very humble man, Muiru, so I cannot speak bad about Muiru. Neither I don't see anything negative about Muiru, because maybe the things that Ezekiel is doing, Muiru doesn't know. And you know, you cannot put someone in someone's shoes that you know. So maybe Muiru will give the guidance because he's the father in the Lord to Pastor Ezekiel. So he will give guidance according, because he's around. I'm aware he's around. I've seen him. My first I've seen him. He's around and he's going to give guidance on matters to do with the church. But me, I wanted to deal with Ezekiel. Ezekiel was my issue. And yeah, so the rest of the church is none of my concern. Me, nilikuwa nataka Ezekiel.
Okay, one thing to follow us for Ezekiel. No, we've been having our fans have been so much controversial.
Yes.
Kuna wale who are accusing us for airing this on our channel.
Yes.
And there are also those who did not see it necessary commenting there, but they came in our DMs looking for your number. And I think according to how you communicated with them, it was a positive talk, and they supported what you're saying. One thing that you can tell the supporters of Ezekiel and those people also who are supporting your idea.
Yes, the one thing I can tell them is that, you know, shut your eyes. This is a country that we are advanced in Kenya. Even when you see the witchcraft activities that you see I do are advanced. I publish anything I do and I explain. It's a science. You see, whatever is done has been done in Ezekiel's premises, that is science, pure science. Because a jinn can be installed in a water. A jinn can be installed in even this tamba. This one you see I'm holding here, this is a high-powered jinn. You see it as a stick, but this is a jinn. I command it to do so many things. So you can find a stick like the one Moses used to hold, and when he put it down, it turned to a snake. This is the same tree that Moses stick was holding. Hii ndio hiyo fimbo ya Musa, ile mti huo huo, the exact tree ndio huu. Unaona? Na ukiangalia waganga wengi, wadaktari wengi wako nazo. Unaona? Hata marais, mafalme, masultani. Unaona? So usidanganywe kwamba unataka spiritual nio upewe maji na kitambaa. No. Ama utume pesa. No. It's better you do your own research. And for those of them who have been brainwashed by Ezekiel, and they still feel they have been brainwashed, we can do nothing about them. It's only the families to rescue them. It's the families who are going to rescue them. But as for us, we cannot help them. Because you know they have already been brainwashed. You can tell them nothing. I saw so many of them who were really commenting on the platform of that video, and I think they didn't know what they were saying, most of them, because according to me, I make sense what I'm saying. I'm not just waking up and creating things. I've not been creating things since then. I'm doing what I'm capable of. And I told them that I have attacked. Yes, with capital letters, and I have attacked, and I still attack. Spiritually, I will strike him like fire. And I'm not stopping today or tomorrow. No. It's still burning and it's still coming. And they will feel me there. Yes.
Wow. From us, Official Flexis and the team, we have nothing to add, nothing to subtract. Thank you for watching. Thank you for being sensitized. Thank you so much, and keep on supporting our channel by subscribing and commenting, liking our videos so that we reach a wide range of audience. So as you always do it in a savage way, you can do it professionally, and then